Chanzo mpaka cha kuondoka kule, umenielewa? Umemtia moto mzito mpaka akaja hapa na umempokea.
Hapana. Sio kweli, hujauliza vizuri. Unanisikia vizuri? Alokutumia message, mwambie akueleweshe vizuri.
Wako wacha kuna nyumba yako, wamehame mara kwa Masalama, mara kwa kina Alex, tabia gani? Maisha ya ovyo ovyo, msichana ajielewagi yule. Odi.
Karibu.
Na saizi Masalama.
Salama za dada za kwako.
Salama, uko poa?
Mzima.
Haya, naona umepata mwali mpya kwa mara nyingine.
Mwali mpya kivipi dada?
Sio Latifa.
Mwali wangu mpya Husna. Ndo mke wa Hasani mpya au?
Sio kweli.
Kwa nini?
Maana yule Latifa kaondoka huko tunasikia, kwa maana mimi nilisafiri la kwanza. Si unanielewa?
Ndio.
Baada ya kusafiri nimerudi. Kurudi mtaa mzima tunachekwa mimi na mama yangu. Latifa kawakimbia, kaona nyinyi hamna maana, karudi kwa mwanaume wake wa zamani, na wewe nasikia umempokea tena kinaga ubaga. Na kumpikia na vijora kumnunulia na kukaa naye na kuishi naye. Kweli? Na unajua kabisa.
Mimi Latifa, taratibu basi nikueleweshe. Latifa mimi hapa kwangu anakuja tu kama udugu. Si unaelewa?
Ah, sio kweli. Kwa maneno yatu wanaongelewa huko.
Amini kwamba sasa wewe unawasikiliza watu, unakuja kunisikiliza mimi.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Mimi Hasani wangu anaoa. Na kijola ukitaka pia nakuletea. Ili uje ujishereheshe na wewe kwenye timbwili la Hasani ulione.
Ah, sio kweli. Hata sio kweli mama Salama. Kwa sababu gani? Mimi watu wote walioniambia mpaka nimekuja hapa kwako. Mimi nakujaga hapa kwako.
Hujawahi.
Hata siku moja hujawahi kuniona nimekuja, zaidi ya kwa tunapishana barabarani.
Ndio.
Lakini habari nilizozisikia kwenye simu, message nilizotumiwa, na wewe ndio ulompokea, na wewe ndio unasikia chanzo mpaka cha kuondoka kule. Umenielewa? Umemtia moto mzito mpaka akaja hapa na umempokea.
Hapana. Sio kweli, hujauliza vizuri. Unanisikia vizuri? Alokutumia message, mwambie akueleweshe vizuri. Mimi yule kaja kuniomba msamaha kama udugu wangu na udugu wetu umeendelea.
Kumbe kaja kwa msamaha, yani wa udugu tu, sio wa ndoa.
Ehe. Aka ndoa inahusiana na nini?
Sasa mbona mambo yana trend kama anataka kuolewa tena?
Wao wanatrendisha kwa sababu wamejua mimi Hasani sasa hivi ni mwanangu wa hiari. Umeshanielewa vizuri dada mpaka hapo? Mpaka sasa hivi Hasani mimi ni mwanangu wa hiari. Na mimi ninachosimamia kwa Hasani ni ndoa ya Hasani na Husna.
Sasa mbona maneno yana trend kwamba yule bibi unampeleka kwenye vidawadawa huko, mara mnaenda kushoto kulia, ni mradi arudiane na Hasani tena ndoa iwe nzito, na unajua kabisa katoka kule gharama mama kambili kazitoa mwanzo mwisho.
Kuhusu huyo Latifa hapana. Hapana. Gharama za nini?
Gharama za ndoa sikaolewa yule na kakaangu Alex.
Mimi najua yeye ni mke wa mtu.
Kaolewa na mpaka kaondoka pale kotu ana mimba na mimba ya kakaangu. Upo.
Mbona akionekana hana mimba yule dada yule?
Basi mimba kaitoa ili arudi huku, arudi upya aonekane yeye binti mdogo.
Sasa ili jambo lingekuwa vizuri, yaani natamani hata ungekuwa na Latifa angekuwepo.
Umenielewa? Maana kule ndoa kaiacha la kwanza. Umenielewa? Anavyodai matatizo kila sehemu yapo ya familia, kwenye ndoa yapo. Mawaifi kwa nagubu kwenye familia kawaida. Ila yule bibi kaacha ndoa kamwacha mume. Na anapokuambia sasa hivi mumewe, si unajua kazi ya magari, mguu umepata stroke. Na ehe mumewe Alex.
Mumewe huyo.
Nani wa kumwogesha mumewe?
Sasa ina maana hapo mbaya ni huyo wifi yako.
Umenielewa? Lakini huku inapo maneno yanaongelewa mengi sana na watu na walimwengu.
Umeshanielewa vizuri?
Yeye kwamba kaja kwako umempokea ili ndoa iendelee kama zamani, mapenzi yarudi.
Hapana.
Na wewe kila kitu.
Kwangu hajajia hilo na kwangu hajafuata.
Kajia hilo, kajia hilo.
Wewe unanibishia mimi ndo naongea naye.
Kwa sababu gani? Yule mimi namjua yule dada. Yaani namjua.
Kwamba
Kaka kama Njiwa Manga. Si unamjua Njiwa Manga? Huku yupo, huku yupo.
namjulia wapi ndo
Two in one. Si unanielewa? Unamjua Njiwa Manga vizuri wewe.
ndo ushanielewesha maana wa manga.
Umenielewa? Yaani Njiwa Manga. Kwa hiyo hata wewe kaa naye kwa akili timamu. Sio kama kaja kwako kaja kwa wema.
Ndio.
Ajeja kwa wema. Muangalie kwa macho haya mawili.
Mawili. Ndio.
Kwa sababu huwezi mtu ukaacha ndoa hii. Mara kwanza alisema yule mkoo wake Mwanga Freemason mambo kibao kayazusha. Baadaye tena katoka huku kaja huku. Kaja kutafuta ndoa mpya familia yetu. Tumetoa gharama leo unajua. Mama yangu kachukua mpaka mkopo ile bibi kuolewa kwa sababu yeye hajui vikao tulikalia vipi, mume wake katoa shilingi ngapi. Tukamuoa yule bibi, lakini visa alivyotufanyia katika familia tukavistamilia. Leo hii mume kamwacha, mume anarudi anadai ana kimimba, kaondoka kwa mbwembwe kaja huku. Sasa hivi inavyosemekana mimba haionekani, kaja huku. Yaani hivyo anavyojifanya udugu, hana udugu, ana lake, anataka kurudi kwa yule bwana. Na nasikia wewe unambembelezea mama Salama. Umenielewa?
Sijambembelezea, nisikilize basi.
Kwa matakwa ya dini utaonekana wewe Mwenyezi Mungu atakuona wewe hauna haki.
Kumbuka kwamba amezaa na Hasani lakini.
Kuzaa naye sio tatizo, mwenyewe pia amezaa na watu kibao ovyo ovyo.
Ndio nataka nikukumbushe vipengele. Amezaa na Hasani. Mimi na wewe tunashindana. Mimi mwenyewe nimezaa na watu kibao ovyo ovyo. Nina watoto hapo ndani kama msululu wa nyuki.
Wewe pia una afadhali. Mimi nimezaa na wanaume wa ovyo, hawaeleweki.
Nakwambiaje yule kazaa na Hasani. Na anapokuja kwangu mimi kutaka connection ya hela ya mtoto.
Hela sio tatizo. Mbona nyamaza, hela yule matumizi alishasema mtoto atabaki kwao, kama atakachopata huko atapeleka.
Sasa hela kule kwenu alikuwa Hasani anamtumia.
Kwa nini atoke kule hapa bibi mvua mwache mumewe, aiache ndoa yake aje huku?
Sasa hilo swali dada, wewe odo si wifi.
Na wewe umempokea kabisa. Yaani wewe umempokea.
Hilo swali wewe unashindwa kumuuliza yeye.
Mimi sijaonana naye, sijakutana naye, lakini nimeambiwa taarifa kwamba ana shida.
Na anapokaa hupa juu.
Yaani hajulikani hata anapokaa kwa sababu jambo la, umenielewa, yuko juu juu.
Maana amekuwa ya haya.
Na hapa nasikia kwako ndo kituo. Asubuhi chai, mchana ugali, jioni wali.
Sasa mgeni kaja asubuhi, nitaacha kumpa chai?
Ah, yule sio mgeni kwa sababu mwenyewe kumbuka yale ya nyuma aliyoyatenda, maneno hayo ya kushoto kulia kulia kushoto, haeleweki maneno yake ovyo ovyo. Kama nziwa chooni, atoke chooni aingie ndani, ndani chooni. Tena wewe amrudishi.
Kweli leo nimekutana na mtu jamani, maana maneno pia
Ah, hapana.
Eti Batuli bwana, sisi
ananiishia. Kumbe anaitwa Batuli Mangu, anamuita Odo. Nilikuwa hata jina lake
Ah, ila kawaida kwa maneno yangu, kazi yangu nayofanya.
sisi tumewacha mzungumze muda mrefu, sio kwamba tulikuwa tuna maswali ya kuuliza.
Na nyie pia ni wabaya, nyie wabaya tena nyie, yani nyie mafisadi. Yani kama kuni kuni mbichi.
Hapana.
Sikiwasha za kutoa moshi da.
Sasa Batuli, sisi ndo tumekuonyesha mchongo bwana, tumekuleta huku.
Mchongo kweli nimeonyesha, lakini nyie kwa nini yule bibi anafika hapa asubuhi chai, mchana viandazi, visambusa, bibi yetu hela zake hazikai ndani. Kwa kumstiri yeye mgeni, mgeni aloacha ndoa yake.
Sasa
Kweli uache ndoa yako ataka tena uolewe tena. Ana lolote na mimi bibi harusi mpya ataka nimjue, nimwambie huyu anakuja kuja, ataja na vidaa atavuruga ndoa kwa sababu ni mharibifu. Kule unakumbuka mambo ya nyuma aliyotenda.
Batuli, nyesi ndo mmemfukuza?
Tumemfukuza kwa yapi? Kuna mtu akafukuzwa kwenye ndoa yake?
Ah bwana, alikuwa akiumwa
Afukuzwa kwa yapi?
Ina maana alikuwa anakaa ukweni kiufupi.
pale.
Anakaa kwake kwenye nyumba yake, lakini kwa familia. Si mimi mama yuko kwake na maisha yake, na mimi niko kwangu na maisha yangu ya juu juu.
Mamako ndo kamfukuza, mimi shahidi.
Sasa mmemfukuza vipi?
Hajafukuzwa. Yaani ile mimba alivyoona mimba sio ya saa ya nani, ya Alex. Ndio akaamua fanyaje kujiondoa.
Ili geni tena. Kumbe ni ya nani sasa?
Ah, kumbe mimba ilikuwa sio ya Alex.
Ehe, si unakumbuka mara ya mwisho?
Alikuwa mjamzito ndio.
Ehe, si unakumbuka mara ya mwisho alikuwa mjamzito, kuacha ule ukipofu. Alosema tumemtia kibabu alikuwa ni mengi wewe kwa alotokea.
Hatari.
Aloyatenda sio mambo madogo. Yaani kuja hapa pia mumwangalie. Ndio maana nakwambia unamjua njiwa manga. Njiwa manga.
Manga.
2 in 1. Kwa hiyo nyie pia mjiangalie. Alorudi kwa ujio wake wa mara nyingine.
Ila huko hamna kuhusiana na Hasani, labda kama na Hasani anajenga yeye kwenye simu, sababu hata Hasani pia anawasiliana naye.
Nakwambia hivi, mimi najua kwa sababu nakwambia kwa sababu nyie nasikia mmempokea, mnataka kurudisha ule uhusiano. Kwa sababu mambo ya kufuatana fuatana na hela vimeseji vinakujaje?
Sasa
Mara anaachana. Anakuambia nani haraka anaachana naye?
Masalama.
Hivi wewe mwanaume aloza naye mtoto aje akubembeleza utamwacha?
Hamna. Si umesikia kama alikuwa mjamzito?
Ah, sio kweli.
Ndio nimesikia leo sasa.
Umemuuliza udugu wako ujauzito uko wapi? Maana hatuoni pale.
Sasa nimemuona, taarifa ndo nimezipata sasa hivi.
Alikuwa na kimimba bibi yule.
Na mimi nilishuhudia.
Kwanza alianza ukipofu. Alianza ukipofu. Kuumwa akatusingizia majanga chungu nzima, sio unanielewa.
Kwenye familia yenu.
Tukaachana naye. Umenielewa? Baada ya kupata mimba yule bibi akasema ana mimba. Kusikia mume wake ndani ya wiki anarudi.
Mimba fungo.
Mimi nikaondoka. Mimi sasa hivi na biashara zangu watu nimepata nao naondoka. Mara Zanzibar mara wapi naondoka zangu. Nilivyoondoka mamangu naye sasa hivi yuko busy na biashara zake. Mama akasema kutokana yule ni mke wake, watakutana mwenyewe ataona ya mkewe. Mume karudi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu apata safari ya kwenda Arusha mguu kwanyu.
Ndio.
Nani wa kumwogesha Alex? Mimi nitamwogesha kakaangu.
Uwezi.
Nione siri za kakaangu sio kweli. Na mtu alioa mke kabisa, umenielewa? Lakini mke yule baada ya kuona ile mimba, kumbe ile mambo yalivyo trend kama mimba sio ya nani?
Ndio.
Ya mume, akajiondoa.
Kakimbia.
Kakimbia. Tuonekane yale mabaya. Sasa sio anaona ndo mabaya. Kwa nini yeye kaondoka akamwacha mume na mume wake karudi, kwa nini asikae naye vile vikao kumueleza ule ubaya wetu wote?
Ndio.
Mwanzo mwisho, kwa nini kaja huku? Na huku kuna ndoa ya watu mpya, anakuja kumwambia huyo ombe hela za nini? Kuna matumizi zaidi ya mtoto. Yanauzidi gani matumizi?
Na mali mlilipa kabisa.
Gharama zote unazijua.
Mama yake kala.
Mama yake kaa na yeye mwenyewe kaa, kwa sababu huwezi kupata.